Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwanza katika ndoa hapo futa.
Kwa nini tena?
Hakuna ndoa Diamond na Zuchu, hakuna ndoa. Kingine Diamond amwache sasa hivi Zuchu naye atongozwe na wanaume wengine. Ya maana kila siku yeye tu sijui ndo kamtoa bikra mpaka leo Zuchu yupo yupo na Diamond. Atongozwa hata na wanaume wengine. Mbona anatongoza wanawake kibao? Wewe Zuchu usio una barobaro, jiachie, tongozwa na mwanaume mwingine. Wewe kila siku huyo huyo tu, kila siku huyo mpaka lini? Ni mimi kwa Zuchu ninachomshauri akiamua kuzaa, azaa, akizaa akashawekwa pembeni kama wenzake.
Huu mwaka ambao unakuja, nini ambacho unawishi kwamba unatamani uione ndoa kati ya Diamond na Zuchu, au wewe unafikiria nini?
Kwanza katika ndoa hapo futa.
Kwa nini tena?
Hakuna ndoa Diamond na Zuchu, hakuna ndoa. Hakuna ndoa, hata wafanye nini hakuna ndoa. Na kama ndoa itakuwepo, mimi nipo hapa, tutaona. Kwani wangapi tunaona sisi wanafunga ndoa wanafanya nini? Hakuna kitu kinachoendelea. Na kingine Diamond amwache sasa hivi Zuchu naye atongozwe na wanaume wengine. Ya maana kila siku yeye tu sijui ndo kamtoa bikra mpaka leo Zuchu yupo yupo na Diamond. Atongozwa hata na wanaume wengine. Mbona anatongoza wanawake kibao? Na tunaona. Yeye kwa nini anambana bana mwenzake? Kila siku anambana Zuchu, kila siku. Na wewe Zuchu usio una barobaro, jiachie, tongozo na mwanaume mwingine. Wewe kila siku huyo huyo tu, kila siku huyo mpaka lini?
Kwa unamwambia Zuchu akubali zile out ambazo anaambiwa na mabwana ambao wanamdia.
He? Sasa unaambiwa ndoo na kidumu. Kila siku unabaki na lidoo tu, lidoo tu, lidoo tu mpaka lini? Takiwa ubaki na ndoo na ubebe ndoo na kidumu. Huku umejitwisha ndoo, huku umebeba kidumu. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa utakuwa na mwanamume mmoja wewe mpaka lini? Zuchu nakwambia na wewe badilika, kuwa na mwanamume mwingine pembeni, achana na Diamond kila siku. Sasa
Ila Nesi anasema ndo aishampenda, siku akichoka mwenyewe ataacha.
ampe nini? Ampe nini? Kwa hiyo hakuna mwanamume mwingine zaidi ya Diamond. Hakuna. Wapo wanaume wengine na wana pesa.
Lakini yeye anamfurahisha.
Anamfurahisha kitu gani? Yaani ninachokwambia hivi, yule washaingia mkataba mambo hayo mambo mawili. Na kama umeingia mkataba mambo mawili, Diamond amwachie Zuchu sasa hivi afanye nini? Naye
Wavunje mkataba mmoja.
wavunje mkataba mmoja wa mapenzi, naye Diamond naye Zuchu atongozwe na mwanamume mwingine.
Wewe ndo wishi yako hiyo.
Sio kila
Ah, hatari sana.
ile inakuja 2024. Na kama inakuja 2024, kwa nini ubaki na mwanamume mmoja? Ndoo na kidumu.
Wewe.
Huku unashika ndoo kichwani, huku unabeba na kidumu unatembea nacho. Sasa wewe kila siku Zuchu na Diamond, Zuchu na Diamond mpaka lini? Na wewe Zuchu usiwe popoyoyo. He, kila siku na mwanaume huyo huyo mpaka lini? Badilika. Eti.
Tuachane na Zuchu na Diamond, tuzungumzie hapa kwenye huu mwaka pia kumetokea connection nyingi za wadada na nini, lakini ya mwisho ambayo tumefunga nayo mwaka ni ya Gigy Money ambayo kama imetrend sana. Nataka wewe ni mtu ambaye unajua hayo madhara na vitu kama hivyo, pia una watoto najua. Ukipata nafasi ya kumshauri Gigi awe mwanamke gani kwa mwaka unaokuja, unaweza kumwambia awe mwanamke wa namna?
Kwanza kabisa mimi nashukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna clip ambayo kaongea Gigy Money kwamba anaumia sana kwa vitu ambavyo anavyovifanya, alafu ana mtoto wa kike. Kwa upande wangu nachomshauri Gigy Money, nampenda, lakini mwaka unaoanza au sasa hivi abadilike, asiwe na mambo ya yale ambayo alikuwa anayafanya mwanzoni, kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Pindi unavyofanya vitu vile ambavyo sivyo, huyo mtoto baadaye naye atafuata hivyo hivyo. Punda, yani mtoto wa punda ni punda tu. Yaani mtoto wa punda ni punda tu. Unavyofanya mimi Dalila ninavyofanya mziki na watoto wangu baadaye nao watafanya hivyo hivyo. Ninapofanya ma interview na watoto wangu baadaye watafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kuja kuwalaumu watoto wangu kwa sababu mimi ndio chanzo. Mimi ndio chanzo cha kufanya hivi. Kwa hiyo watoto wangu wananiangalia, mama yetu anafanya hivi, anafanya hivi, anaimba, anaenda wapi na wapi kufanya mashow, Sasa ninachomshauri Gigy Money, hebu kwanza mwaka unaoanza huu 2024 abadilike, apunguze kwanza vile vitivi. Kuna clip moja nimeiona, sio alivaa ni kichupi kile, sijui ni kidududududu gani, pale mwenyewe kakiri akasema kwamba yani anaumia sana kwa vitu ambavyo anavyovifanya, lakini ndo utafutaji wake wa riziki, anamlisha mtoto wake, anamsomesha mtoto wake, anampenda mtoto wake, atafanyeje? Yani kwa upande wangu Gigy Money nampenda, Nampenda tena, nampenda kindakindaki kwa sababu vitu anavyovifanya, kuna vitu vinavyonifurahisha ndani ya moyo, lakini kuna vitu ambavyo havinifurahishi. Ila mwaka unaoanza huu 2024 tubadilike au abadilike. Asiwe na vitu vile vya ovyo ovyo, sijui unaenda unajiuza, sijui unafanya nini, sijui unafanya nini. Hapana. Na unapokuwa na mwanaume inabidi umwangalie huyu mwanaume yuko vipi, huyu mwanaume ana ujasiri gani. Mwanaume mwingine anakuchukua ili akuharibie tu nini, akuharibie maisha yako, akuzalilishe tu, akupotoshe tu. Umeona? Sasa yeye Gigy Money alikuwa hajui kwamba atapotoshwa au atazalilishwa kama vile, alikuwa hajui. Lakini kuna mtu ambaye mwenye kisokoro kwinyo ambaye aliamua mwenyewe kumzalilisha mwenzake, sijui kumfanyia kitu gani. Haifai vile. Yaani mwaka tunaanza kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukishaupita huu mwaka, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tubadilike. Hata kama tunafanya mashow, tunaenda mastage, tuwe na nini, na hekima kidogo. Tusiwe tunafanya vitu vya yani mpaka vya kupitiliza.
Kabisa.
Tusifanye hivyo, tuwe na hofu kidogo kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Mimi namaliza na wewe kwenye hili. Tumeona Diamond akiwa na role sana na watoto wake, anazunguka sana na watoto wake sasa hivi, akiwepo na yule Nasibu Junior kama sikosei. Zanzibar pia umeona walikuwa wote na wengine wengine wale. Nataka nijue wewe pale kuna kitu gani unajifunza kwa namna Diamond anavyorole na watoto wake, na ungeweza kumshauri Zuchu na yeye ampatie mtoto Diamond labda?
Kwanza kabisa Diamond anachokifanya afanya ni kitendo kizuri sana. Kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho. Kwa hiyo kwa sababu kwa sasa hivi yuko sambamba sana na watoto wake, na pindi anapokuwa karibu na watoto wake kuna vitu watoto wake wanafanya nini? Wanajifunza. Kuna leo na kesho, lile ni fundisho. Kwanza kuna clip moja ilinifurahisha sana, Diamond yuko Diamond, Zari na mwanamume wake Zari, wote wamepiga picha kwa pamoja, kwa sababu Diamond ni mtu mwenye nini? Ndio maana kaumbwa na hiki. Angekuwa ni mwanaume mwingine kwanza angekuwa na bifu la kijinga, lakini kaona Diamond watoto wake wanalelewa na mwanaume mwingine. Umeona? Kwa nini na mimi nisiwe na kitu kama hicho? Kwa hiyo Diamond anachokifanya kwa kweli mimi ananifurahisha. Yaani hata kwa watu wengine, hata kwa jamii nyingine, Diamond anafanya vitu vizuri sana. Sana sana sana. Hata kama ana mapungufu ni ya kwake, lakini hakuna binadamu alokamilika. Sote alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake na maswahaba na mtume wake basi. Lakini hakuna binadamu alokamilika. Diamond ana mapungufu yake, lakini katika familia yake kwa kweli yuko vizuri. Yuko vizuri. Sijawahi kumuona Diamond akigombana na mtu, sijawahi kuona Diamond anamtukana mtu, sijawahi kuona Diamond anamsonya mtu. Yuko peace.
Kabisa.
Yuko peace na mwaka huu anaumaliza. Sijaona mimi matukio ya Diamond. Sijaona.
Unashauri Zuchu ampatie pia mtoto kwa sababu kuna namna anawalewa naye?
Kwanza kuzaazaa nako kuna kuona. Wewe watoto watatu sijui wanne sijui wangapi, hebu atulie kwanza. Ni mimi kwa Zuchu ninachomshauri akiamua kuzaa, akizaa akashawekwa pembeni kama wenzake. Lakini kwa sasa hivi hana mtoto hata nini, watadumu milele. Lakini yule ni mtoto wa kike, ukizaa mapema kuna vitu ambavyo unajijengea wewe mwenyewe. Lakini ukisubiri uje uzae uzeni ndio inakuwa shida, tabu, vitu tofauti. Ya, lakini asitafute kwanza mtoto, asubiri huko baadaye itakavyokuwa, Mungu akimsaidia atapata mtoto.
Atafute tu mtoto.
Lakini siwezi mimi kwa upande wangu siwezi kumshauri apate mtoto wa nje ya ndoa.
Ila so na Diamond.
Kwa upande yule ni Muislamu, kwa nini uzae nje ya ndoa? Kwa upande wangu siwezi kumshauri Zuchu azae nje ya ndoa. Siwezi.
Ila Diamond akimoa wazaa.
Akimuoa pale hamna ndoa bwana, ndoa ya wapi bwana? Hakuna hata ndoa pale.
Kwa nini?
Hakuna ndoa nakwambia. Yaani yeye avute subra. Avute subra, siku Mwenyezi Mungu akimjalia akapata mume wa kumuoa ndo azae. Lakini kuanza kuzalishwa nje ya ndoa, na watoto unavyowazalisha na wao watakuja kuzalishwa. Yaani inakuwa ile kizazi kinafuata mkumbo. Unazalisha nje na wewe watoto mitoto nayo inakuja inazalishwa nje. Hivyo hivyo ndio inavyofuatia. Ndio inavyofuata.
Mimi nikushukuru sana Dalila.
Na mimi asante sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.